Tumepata bahati ya kuongea na mmoja ya wavuvi au mmoja ya watu ambao tumekutana nao huku katika kisiwa hichi cha Sahare kijijini, ambapo wavuvi wanafanya shughuli zao huku, na tukaongea naye mawili matatu. Ngoja tumsikilize. Baba, habari yako?
Habari yangu mzuri sana, mzima wa afya.
Mzima kabisa. Baba, unaitwa nani?
Mimi naitwa Haji Jafar Haji.
Ni unafanya shughuli gani hapa kisiwa?
Shughuli zangu mimi ni za uvuvi wa baharini.
Unavua samaki? Maanake baharini kuna vitu vingi vinavyovuliwa.
Uvuvi wangu mimi ni kuvua samaki mpaka madagaa navua.
Okay, tunataka kujua pia hicho ambacho umekishika mkononi mwako ni kitu gani na kinatumikaje?
Hichi ni hili linaitwa tonga, linazaliwa ni mikoko hii nini ya mikandaa. Kwa hiyo hili linatumikana kwa aina, hili ni gamba lake, lakini kilichomo ndani huwa muna kokwa zake zinatumikana kwa dawa.
Dawa ya
Dawa yani kama utakuwa na mshipa umekushika, tumbo la kutafuna umekushika mshipa kama ngiri, unachua hivi alafu unakoroga kwenye kikombe unapata longo wake unakunywa, ni dawa linasaidia.
okay, na linaliwa au halitumiki kwa kula?
Na ile halitumikani kwa kula. Ile inatumikana kwa kutumia hiyo dawa yake tu ndani. Hapo itakutokezea matatizo hayo.
Okay, na miti yake yenyewe ndio hii.
Na mijiti yake ndio kama hii, lakini linalozaa hili si iko mikoko mengine ndio inazaa tunda hili. Lakini hapa haipo.
Iko ndani ya mikoko hii.
Iko ndani ya mikoko hii, lakini hapa haipo hii.
Okay, na hiki ni nini mzee wangu?
Hii ni chaza hii, aina ya kombe. Hizi tunazita kombe hizi.
Zinapatikana wapi?
Patikana baharini.
Kwenye michanga.
Kwenye michanga aina ya mwani.
Mwani, nataka kujua pia mwani ni nini?
Mwani yako majani yale yanaota kama kule unayokuta. So unaona yale majani majani yale, hizi ndio zinazokaa mule kwenye majani kama yale kule. Sasa hizi ile rangi ya kijani unachimba hivi chini zinatoka hizi.
Ile rangi ya kijani. Na zinatumika kwa ajili ya nini?
Hizi zinatumika kwa kula aina ya kitoweo.
Ndio zile zinaitwa komberau.
Kombe rau ndio hizi.
Kwa hiyo mpaka kuzipata hizi, yani process yake ikoje? Yani katika kushatoa baharini
Sasa yake unakwenda maji yanapotoka, unakwenda unachakura chakura chini, unachimba kwenye mwani, unakuta unapata hii, unakamata ilipo pahali, ukichimba unakamata unatia kwenye ndoo yako leo nayo mpaka
ni wadudu huwa zinatembea au zinakuwaje?
huwa zimetulia tu, hazitembei, huwa ziko chini ya ardhi ndio zinamokaa.
Na ukishazichukua unazipasua.
Na ukishachukua alafu unapika, ukishateleka hii inapasuka wenyewe, kilichomo ndani ndio unatoa nyama wenyewe.
Na hii ndio watu wanatumia kama mapambo.
Hii kama ni mapambo tu tena, ukishatoa hii unatupa.
Okay, na hii
Huyu ni kiumbe wa baharini naye vile vile anayeitwa kungugu.
ngugu anatumikaje?
Huyu kutumika kwake ni kama ni mapambo tu kwenye nyumba. Ukitaka kule pwani unachukua, unaweka mapambo kwenye nyumba, au kipindi cha nyuma ilikuwa ni biashara hii ikinunuliwa hii yakiuzwa, ikipelekwa Mombasa, lakini sasa hivi biashara hii imekufa.
Na ni nyama au ni nini?
Huyu ni tutasema si mnyama, ni mdudu.
Analiwa.
Analiwa. Ndani humu mna nyama yake inaliwa.
Kungugu.
Kungugu, huyu ni mdudu anaitwa kungugu.
Na kuna vitu vingine vinapatikana huko baharini kwa majina tu tuambie, najua hapa hatuna mfano wake. Vitu gani tofauti zaidi baada ya samaki?
Hapo na vitu vingi tu, huwezi badala tofauti. Kuna kome, kuna kama hizo chaza, kuna nyingine zinaitwa nini hizi tondo, kuna nyingine kakavu. Kuna viumbe vingi tu, wote vinaliwa. Kuna viumbe vingi tu wa baharini.
Naam, kama ulivyomsikia mzee alivyosema kwamba hii inaitwa kungugu na hii inatumika kama mapambo ya nyumba, pia inatumika kama kitoweo, na zamani ilikuwa inatumika kama kufanyia biashara mbalimbali. Na sio zamani tu, hapo zamani ilikuwa inatumika biashara kwenda Mombasa kwa ajili ya kutumia matumizi tofauti, lakini sasa hivi baadhi ya watu wanatumia kama mapambo ya nyumbani. Hii amesema inaitwa kombe. Kwa mtaani watu wanaita komberau, ni kitoweo nacho. Kama alivyosema ni moja ya nyama ambazo zinapatikana huku baharini. Mimi na wewe tulikuwa tunafahamu tu kwamba kinachopatikana baharini ni samaki wakubwa, uono na vitu vingine. Lakini leo tumepata kuona hii kwamba hii ni kombe na inatumika kama mapambo. Pia ndani ya hichi kidude hichi ambacho kinaitwa kombe kunapatikana hiyo kombe yenyewe ambayo ni kitoweo. Pia hii baba amesema kama hapo awali amesema inaitwa tonga, na hii ni moja ya tunda ambalo linazaliwa katika miti hii ya mikoko na inatumika, matunda yake humu ndani yanatumika kama dawa. Na mzee wangu hapa ametuletea moja hivyo vitu ambavyo vinapatikana.
Huyo ndio kombe wenyewe, ndiye huyu hapa.
Okay, kidude hichi bwana, kumbe kinachotoa ndo hii kombe. Na hii nilikuwa naiona visiwani wanatumia, inawekwa hivi hivi, hapa iko tayari kwa kuliwa au ni vipi?
Hapa iko tayari kwa kuliwa, hii unatoa na hii unakula. Haina tatizo, hii ishapikwa na tayari.
Ishanikwa iko kavu saa hizi.
Tamu.
Hii tayari ishapikwa, imeanikwa ikauke tu.
Okay. Kwa hiyo baada ya kuchemshwa, kupasuliwa, inakuja inaanikwa.
Inaanikwa alafu unakula, ukitaka mwenyewe unachemsha tena, ukapika mchuzi, ukaendelea kula.
Mimi nala baba kidogo.
Wewe kula yote yote, maliza yote hiyo. Utachukua wewe utachukua.
Leo nimebahatika. Mimi nakula kombe kama ulikuwa hujaifahamu, na ni mtamu kabisa. Kumbe baharini kuna vitu vingi ambavyo vinapatikana. Na moja ya vitu kama hivyo ni kombe. Tumepata kuona kidude chake kabla ya kupasuliwa, imeshapasuliwa, na kitu ambacho kimetoka ndani hiki hapa ambacho nakitumia kwa ajili ya kula. Nadhani wale wengi watastaajabu sana ambao hawakuwa hawajui. Lakini hii ni kombe. Baba, hii imewekwa chumvi au chumvi ya kiasilia?
Hii imewekwa chumvi yake kidogo, chumvi yake ya pwani imo na chumvi yake ni kukutia, kwa sababu ile isingie wadudu kama ile kuja kukatoka funza baadaye ikaharibika.
Nyama hii inakusaidia wewe ambaye labda ulishawahi kupata ajali, mfupa wako ukavunjika, au ulishawahi kupata matatizo ya kuvunjika mfupa wowote katika mwili wako. Hii inasaidia kurudisha mfupa kwa haraka mno na kusaidia pia mishipa yako kuwa kakamavu na iwe imara katika mwili wako. Pia hii ni moja ya kitoweo ambacho kinasaidia katika mambo ya protein, kwa sababu ni aina ya mfano wa nyama. Kwa hiyo mimi leo nimebahatika kupata nyama hii, na ni kitu ambacho ni kwa mara yangu ya kwanza ndio nakitumia. Hivyo basi na imani mshipa wangu, mishipa yangu ya mwili itakuwa kakamavu. Na baba amesema kuwa nyama hii inasaidia baada ya mshipa, hata kama ulikuwa na umevunjika, mshipa unachukua siku chache kujiunga na kuwa imara. Hivyo ni kushauri tu kwamba fika maeneo ya pwani kwa ajili ya kujipatia nyama hizi kusaidia mwili wako kuwa kakamavu. Tuache kula nyama kila siku, tuache kula masamaki na vitu vingine. Pia tutafute vitu ambavyo vinapatikana baharini vina msaada. Na hii pia tuna kwa wale wanaopenda chips wanaweza kutumia katika chips, mchuzi wa nazi na baadhi ya vitu tofauti tofauti ambavyo tunavitumia majumbani. Okay. Basi kama hivyo nilivyokufahamisha kwamba tumepata kuona kombe, kungugu na toga ni moja ya vitu ambavyo vinapatikana huku maeneo ya baharini, na humu pembezoni mwa baharini vitu hivi vinapatikana. Mimi nikwambie tu kwamba leo tulifika katika maeneo haya ya Sahare kijijini, na ndio ambapo tulipata vitu hivi. Na hapa tulipo ni watu watatu ambao tunatumia hivi vitu. Ni vitamu no, asikwambie mtu. Ila cha mwisho tu nikwambie kwamba leo tumefika huku Sahare kijijini. Ni moja ya sehemu ambazo watu wanafanya shughuli za uvuvi, na sehemu hii iko katikati ya sehemu ambayo inaitwa Kasera. Pia kunafanyika masuala ya uvuvi, na pia pembezoni mwa sehemu hii upande huu wa kwangu wa kulia ni maeneo ya Tanga Beach. Najua wale wengi wanafika Tanga Beach lakini hawajui Sahare kijijini ni wapi. Lakini Sahare kijijini ipo katikati ya sehemu hizi mbili, Tanga Beach pamoja na Kasera. Nikikwambia Kasera ni sehemu ambayo watu wanatumia kwa ajili ya uvuvi, pia kuna bucha la nyama, nyama ambazo tunazitumia mitaani zinatokea huku. Siku nyingine nitakupeleka huko buchani tuweze kuona bucha na vitu ambavyo vinatokea huko. Mimi naitwa Subra kutokea Thinkers TV, na nikutakie siku njema na mtizamo mwema wa vipindi vyetu vyote ambavyo vinaendelea hapa Thinkers TV. Na nikwambie tu kwamba usisahau kusubscribe our YouTube channel yetu pamoja na kulike and comment katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Na pia usisahau kubonya alama ya kengele ambayo itakusaidia wewe kupata notification zote zinazoendelea katika televisheni yetu pendwa kabisa Thinkers TV. Mimi nikutakie siku njema na kula zangu kombe. Karibu.